Na kwa taarifa zilizopo tu hapa, kwa sababu ya uhitaji wa nyumba, na hapa Dar es Salaam mnajua ndio mji wa kibiashara. Makao makuu yalihamia Dodoma, hapo umebaki kama mji wa kibiashara. Hizi nyumba tunazoziona hapa asilimia kubwa tayari watu wameshabuku. Sasa uone ni jinsi gani kuna uhitaji mkubwa wa nyumba katika jiji la Dar es Salaam. Na kwa sensa iliyopita mwaka 2022 tuna uhitaji wa nyumba zaidi ya milioni 3,800,000, ambapo kama ni kwa kasi na spidi ya kawaida kujenga, zinatakiwa zijengwe nyumba zisizopungua nyumba 300,000 kwa mwaka. Sasa uwezo huo tunao hapa National Housing wanajenga. Nitoe rai kwa makampuni na taasisi zingine, uhitaji wa nyumba ni mkubwa sana, kwa hiyo tunahitaji kushirikiana na taasisi zote ambazo zinafanya kazi ya uendelezaji milki ili kuweza kuziba pengo hilo la nyumba ambalo lipo. Na ukiangalia kwa Tanzania hao milioni 61 tuliopo, wastani wa familia moja ni kama watu wanne. Lakini ukiangalia ni wangapi ambao wanakaa na watu hao wanne na wana uwezo wa kuwa na nyumba ambazo zinaweza kuwahifadhi wote. Ni wazi ni kwamba kuna watu nakuta wanabanana katika vyumba vyao kwenye nyumba zao. Kwa hiyo uhitaji wa nyumba bado ni mkubwa. Lakini habari njema zaidi ni kwamba bajeti iliyokwisha mwaka huu tuliomaliza mwezi wa 6, tayari kwa wale ambao wanakwenda kununua nyumba zile za gharama nafuu wameondolewa ile ongezeko la thamani la VAT. Kwa hiyo kama ni nyumba ya milioni 50 kushuka chini utainunua bila kulipa lile ongezeko la thamani. Kwa hiyo tunachofanya ni kwamba ni kuhakikisha nyumba za aina hiyo zinajengwa nyingi ili Watanzania waweze kununua, waweze kupata makazi yao. Kwa hiyo mimi nitoe rai, nipongeze kwa National Housing, ongezeni kasi, lakini nitoe rai kwa wale wote ambao wanazo fursa za kuendeleza. Uhitaji wa nyumba bado ni mkubwa. Lakini habari nyingine njema kwa Watanzania, mwaka kesho tutakuwa wenyeji wa maonyesho ya kimataifa katika masuala mazima ya teknolojia ya ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo National Housing watakuwa kiongozi katika kuhakikisha kwamba tunafanya matangazo ya kutosha, tunawezesha huo mkutano, Mheshimiwa Rais amesharidhia, ili basi wale wote wenye teknolojia nzuri za kujenga nyumba za gharama nafuu na kwa muda mfupi waweze kuja kuleta maonyesho yao hapa. Watanzania tutajifunza na tutaweza kuendeleza nchi yetu kwa kujifunza kutoka kwa wengine.
Na matarajio yetu ni kuwa tutakapofika mwezi Februari mwakani tutakuwa tumemaliza mradi huu kwa 100% ili tuweze kuanza phase 2 kwa Dar es Salaam. Lakini matarajio vile vile kuanzia mwezi ujao tutaanza mradi kama huu katika jiji la Dodoma, na ni mradi tunaita Samia Housing Scheme. Jumla una nyumba 5,000. Leo hii mnaziona hapa ni nyumba 560 ambayo ni zaidi ya 10%. Dodoma tunaenda kuanza nyumba 100, lakini wakazi wa Dodoma wakichangamkia mradi tutaenda nyumba 200 kwa mwaka huu wa fedha ambao tumeanza hii Julai. Lakini mpango wenyewe ni wa nyumba 5,000 kama nilivyozungumza, ambayo itafikia karibu Tanzania nzima. Inategemea tu na soko kubwa liko sehemu gani, kwa sababu mnafahamu kwa sisi tunajiendesha kibiashara na ni lazima tujenge sehemu ambayo mwisho wa siku tutapata wanunuzi wa mradi. Lakini hii ni sehemu tu ya miradi ambayo tunafanya. Dodoma tutakuwa na miradi mingine. Kuna eneo linaitwa Medeli, tutakuwa na Medeli Phase 3 ambayo ya nyumba takriban 200 ambayo nayo tunaenda kuanza mwaka huu wa fedha. Lakini vile vile tutakuwa na nyumba za gharama nafuu kwa jiji la Dodoma vile vile. Na matarajio yetu tunaweza tukafanya mradi katika eneo la mji wa serikali kule Mtumba wa takriban nyumba 100 kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo kwa ujumla tunakwenda vizuri, na niwahakikishie Watanzania mradi huu tunaufanya na utakuwa ni mradi ambao una viwango vizuri kabisa. Na ndani ya miezi miwili tayari tutakuwa na nyumba za mfano zitakuwa zinaonekana katika mji huu. Tutakuwa na nyumba ya mfano ya vyumba vitatu, nyumba ya mfano ya vyumba viwili na vile vile na ile tunaita studio apartment.